Tuangalie pamoja. Godbless Lema anaongea nini juu ya mababa askofu, mababa wachungaji, mitume, manabii, mababa mitume, mababa manabii, mababa walimu. Anaongea nini Lema? Naomba tuangalie kwa uvumilivu pamoja na mimi, tuangalie tu pamoja, alafu baadaye nije nilipuke hapa.
Lakini unajiuliza hata taasisi za dini ziko wapi? Taasisi za dini ziko wapi? Kwamba una makanisa yanaingiza ibada kila Jumamosi na Jumapili, lakini hawawezi kuongelea habari ya watu kutekwa. Kwamba una maaskofu na wachungaji nchi hii ambao msingi wao mkuu wa ibada ni sadaka na changizo la fedha na sio maisha ya watu. Kwamba watu wanatekwa, taarifa zinakuja, watu wanakufa, miili inaokotwa, sio mmoja. Wiki hii peke yake, hizi wiki mbili, watu waliotekwa ni wengi. Mliona katika press conference ya mwenyekiti Mbowe, watu waliokwenda kuapili pale kwamba mume wangu aliitwa na polisi akapotea. Watu ambao wameapili, nilisoma Twitter moja, ni zaidi ya watu 83 kwamba mimi sioni ndugu yangu. Singida miezi michache iliyopita tuliona kwenye vyombo vya habari watu waliitwa wametoweka. Wasema walikuja wakachukuliwa na Land Cruiser, baada ya hapo wakatoweka. Hasa hii ni nchi gani? Viongozi wa dini wanaona hawa ni waumini wao, hawasemi chochote zaidi ya upambe wa kukaa karibu na viongozi. Wanafahamu tarehe na birthday na siku ya sherehe ya birthday ya rais kuliko hata matatizo ya wananchi wao. Hatuna tena viongozi wa taasisi. Taasisi zote zimekaa kimya. Kwamba leo matukio yote yanayotokea, huoni msanii yoyote, huoni kiongozi wa dini yoyote, na hata kanisa, taasisi ya dini iliyobaki inaongelea matatizo na masuala ya watu, hata kuhusu uchaguzi, ni Roman Catholic peke yake. Na hata kama maaskofu ni wachache, wakina Bagonza, huoni taasisi zikinyanyuka. Na hizi taasisi zina nguvu, zinaweza zikakataa mambo kwa sababu zina ushawishi kwa waumini. Wako wapi mashehe? Wako wapi wachungaji na maaskofu kukemea mambo yanaendelea katika nchi hii? Kwamba watu wamekuwa kuku, kwamba watu wamekuwa kama mbuzi. Hata mbuzi una thamani, na tunaona ni habari za kawaida. Lakini wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Kwamba wananchi wana kipaumbele. Ukiangalia siku hizi ni upambe upambe. Ukiangalia hata msafara wa rais ni upambe upambe, upambe upambe, uchawa uchawa. Wananchi wako wapi? Wenye majina makubwa. Wananchi wa kawaida wako wapi? Majirani wako wapi? Ndugu wazazi wako wapi? Cousins wako wapi? Nephews wako wapi? Binamu wako wapi? Kwamba watu wanapotea, watu wanauawa, raia wako kawaida. Tunasimuliana habari ya mtu kutekwa na kuuana na kupigwa na polisi kama habari ya kawaida. Sasa hatari yake imekuja nini? Kwa sababu wa kwanza alipotekwa tuliona mambo haya ya kawaida, alipotekwa wa pili na kuumizwa tukaona mambo haya ni kawaida. Maisha hayo, ukatili huo umekuwa culture. Kwa hata nyie waandishi wa habari, mmoja wenu akitekwa, wenzenu watakachokifanya cha msingi ni kuposti kwenye magrupu yenu, lakini hawatachukua hatua za ziada. Hii ni society ya ajabu, kwamba wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya wenzao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kupigania maisha ya jirani zao, wananchi wasipoona wana wajibu wa kuzira masuala ya serikali na kuonesha chuki dhidi ya mmoja wao anapoumizwa, hii nchi itaendelea kuwa mahali pabaya sana pa kuishi.
Godbless Lema na wenye moyo kama wakwako. Jambo la mwisho, nataka ufahamu kwamba waliookoa watu walioteseka, wanaoteseka, si viongozi wa dini katika wakati wote, bali walikuwa ni Wasamaria wema ambao wengine walikuwa hata wamehesabiwa kwamba hawafai kwenye ufalme wa Mungu. Huwa mara kadhaa nasoma kisa cha Luka hapa, na nikusomee tena Lema na wenzio wote wenye moyo kama wakwako. Nikusomee kisa cha Luka sura ya 10 hapa. Luka sura ya 10, uone huu moyo wa wahubiri unaowaona leo ndio moyo ambao wamekuwa nao miaka na mikaka. Miaka na mikaka. Katika Luka sura ya 10 mstari nianze tu 20, Na 9, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akamwambia, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, akimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, akaenda kumwombea katika ulimwengu wa roho. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale alimwona akapita kando, na akaenda kumwombea katika ulimwengu wa roho. Lakini Msamaria mmoja ambaye hana sifa za kuwa mtu wa Mungu, katika kusafiri kwake alipofika hapo alipomwona huyo aliyepigwa alimuonea huruma, alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Sio ukafanye wewe kwenye ulimwengu wa roho, sio ukafanye wewe kwenye ulimwengu wa roho, hapana. Kafanye vivyo hivyo hivi alivyofanya huyu. Kama ni kimwili kumsaidia mtu anayeonewa, anayeumizwa kwenye jamii yako, na wewe fanyaga hivyo hivyo. Lakini ukumbuke ni wachungaji, ni wahubiri waliokimbia hapo, waliokwepa hapo. Godbless Lema, hongera kwa uchungu ulio nao juu ya mateso, maumivu walio nayo wanaotekwa, ndugu wa wanaotekwa, na kwa namna ambavyo unataka pengine jamii ingeamka, lakini kwa mababa wachungaji, mababa askofu, mababa mitume, mababa nabii, mababa walimu, mababa wahubiri, baba, inawezekana mimi niseme endelea kuamsha, kulia, kuchochea, pengine mwenye kuamka amke, ila inawezekana naamsha na waliokufa kabisa, ambao zaidi ya yote watakuozea tu na kukunukia. Yaani katika hali usiyoijua unaweza ukashangaa, huenda ndio wanaoweza wakawa wanashiriki baadhi ya hayo mambo, kwa mifano ya kwenye Biblia na mifano ambayo nitakuwekea hapa Lema na mtu mwingine yeyote. Ikumbukwe wakati wote wa kuuawa watu wema, wakati wote wa kuuawa watu wema walikuwemo kwenye mipango hiyo wahubiri, walikuwemo kwenye mipango hiyo wahubiri. Wakati wote Eliya anawindwa, Mikaya anawindwa, Yeremia anawindwa, Yesu anauawa, kina Petro anauawa, kina Paulo anauawa. Walikuwemo kwenye mipango ya tuwapate vipi wahubiri, walikuwemo. Tuwapoteze vipi, tunyamazishe vipi watakaokuwa wakilalamika baada ya maasi na mabaya yetu. Wahubiri walikuwemo. Sasa nikwambie Godbless Lema na mtu mwingine yote mwenye moyo kama wa Lema, nikwambie mambo matano, si yote lakini nianzie matano ambayo yanaweza yakawa ni kujisumbua kuongea lolote kuhusiana na wahubiri kutetea mtu anayeuawa au kupinga mauaji, kupinga dhuluma, kupinga uonezi, hasa uonezi huo kama unaweza ukawa unafanywa na watawala ama wenye mamlaka. Ni kwa jinsi gani ni vigumu mno kuona wahubiri wengi wao waliopo Tanzania, waliopo duniani sasa, Kuwaona wanaweza kupinga rushwa, kupinga ufisadi, kupinga dhuluma, kupinga utekaji, kupinga uuaji, mauaji ambavyo kama vinaweza vikawa vinafanywa na utawala. Nikwambie, niseme mambo matano hivi. Jambo la kwanza, moja, wale wanaodhaniwa ndio walileta neno la Mungu au uhubiri au injili Afrika au Tanzania, wamewekeza nguvu kubwa hasa kupitia vyuo vya Biblia na baadhi ya mikutano feki wanayofanya inaitwa ya injili. Wamewekeza kufundisha kuwa Roho Mtakatifu au injili ni kusema mateso walioteswa mitume au watu wa Mungu wazungu, mitume au watu wa Mungu wazungu walioteswa kwa sababu ya kupigania haki ya nchi zao, haki ya watu wao na uadilifu kwenye nchi zao. Yaani kupitia kwa sehemu kubwa, unapoona mtu ameenda amesomea chuo cha Biblia, ni mhudhuriaji mkubwa na mwandaaji mkubwa wa inayoitwa mikutano ya Injili wanahubiri wazungu. Kwa sehemu kubwa ana mafundisho ya kutosha kwamba kama ni kuhubiri Injili, hubiri kusema mateso walioteswa mitume wa kizungu. Ukihubiri kuzungumzia mateso, utekaji, mauaji, uonezi wanaoonewa watu wako wa nchi yako pale ulipo, wamewaambia hicho ni kimwili, ni kupigana kimwili. Huko ni kuhubiri kwa kuongozwa na mwili. Kuongozwa na Roho Mtakatifu au Injili ni kuhubiri mateso walioteswa wazungu walipokuwa wanapigania ustawi wa jamii zao, ambao mpaka leo tunasema zimeendelea kwa sababu wapo waliokufa kwa kupiga kelele juu ya dhuluma, juu ya uonezi, juu ya rushwa. Kwa kadri walivyokuwa wanaendelea kufa, wengine wanainuka, wanapiga kelele, wanapinga, wanauawa, wanapinga. Watawala waliokuwa na kuwepo walikuwa wanasema, lakini tunawaua hawa watu kwa ubaya gani? Kwa makosa gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu bado wanaendelea kuinuka. Watawala taratibu walikuwa wanaendelea kujua kwamba tunawaua hawa kwa kuwaonea. Hiki wanachopigania ni ustawi na maendeleo ya yetu sote, na tutaendelea na kustawi kuliko hata hivi vya wizi, vya damu na vya dhuluma. Ndipo nchi zao zikatengamaa. Sasa sisi tukiongea makombo bila kuhusisha yanavyofanana na kupigania kwenye nchi zetu kwa mujibu wa Injili au neno la Mungu ambalo wazungu ndo walisema hiyo ndo Injili, walisema huyo ndo Roho Mtakatifu, wanasema hicho ni kimwili. Kwa hiyo usitarajie kuwaona wahubiri wakipinga mauaji kwa sauti ya kwamba ikiwezekana afe yeye, afe yeye kwa ajili ya watu wanaoteseka. Usitarajie kuona akipinga rushwa, akipinga mauaji, akipinga utekaji, akipinga uonezi na namna yoyote. Wao maandiko yote aliyoagiza tuwahurumie wanaoonewa, tuwatetee wajane, tuwatetee wanaodhulumiwa, wao yale wanasema ni ya mwinjilisti. Na kwa sababu hiyo wote wanaikwepa hiyo huduma ya mwinjilisti, wote wanaikwepa. Umekimbilia ni mtume, ni nabii, ni mwalimu. Lakini ukirudi kwenye Biblia au kwenye maisha ya kawaida, mwalimu ni mtu anayetakiwa kufundisha, kukemea na hata kuadhibu wanafunzi wanapofanya tofauti na anavyofundisha. Mchungaji ni mtu anayetakiwa kukemea, kufundisha, kusimamia na hata kuadhibu waumini au kondoo wanaokwenda asivyoelekeza. Na Biblia imesema karipia, kemea, onya pamoja na kufundisha kwa uvumilivu wote. Ila wanasema hiyo anamwambia Timotheo kwa sababu ndiye mwinjilisti.
Lakini pana sababu nyingine kadha wa kadha ambazo zinapelekea uone ukimya wao ambao pigeni kelele mnavyopiga, jisumbueni mnavyojisumbua. Aina hii ya wahubiri tulionao duniani sasa, hamtawaona wakiwa na moyo wa huruma juu ya mtu anayeteswa, anayeonewa, anayetekwa, anayeuawa. Wao kuzungumzia mateso na maumivu ya watu wanaoumia sasa, hicho ni kimwili, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kuzungumzia mateso ya Yesu, ya Paulo, ya Stefano. Sio mateso ya Stefano, ya Yesu, ya Paulo yanafananaje na mateso ya mtu mwema sasa, ya watu wanaoonewa sasa? Hilo hapana. Huko ni kuhubiri watu, huko ni kuhubiri matukio. Jambo la pili, God bless Lema na wengine wote wenye moyo kama wa kwako. Jambo la pili, Gwajima siku moja aliwahi kusema silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it. Kimya kinamaanisha hilo linaloendelea mimi nimo humo. Kimya kinamaanisha hayo yanaendelea, mbona yako sawa tu. Kimya kinamaanisha hicho kinachoendelea siguse mtu na kadhalika. Mtu yoyote unapoona yuko kimya mahali, niwaambie, kwambie Lema, mimi ni mhubiri, niko jikoni. Kuna mahali nilishtuka ukasema hakuna mhubiri. Nikasema okay, inawezekana mimi si mhubiri, mimi ni mtu wa Mungu tu. Lakini pia hata kama ni mhubiri, kuna mahali uka clarify ukazungumza kwamba wachache. Nikasema yote mimi kwangu nimeona ni sawa, kwa sababu hata kama hakuna mhubiri, tone moja la maji likidondoka kwenye kikombe au kwenye bahari, mara nyingi haliwezi likaonekana mpaka yawe mengi. Kwa hiyo una haki ya kulalamikia hayo. Lakini nikujulishe, mimi niko jikoni. Nikwambie, inawezekana baadhi ndio wanaoshiriki au ndio washiriki wakuu wa vitendo hivyo. Mfano mdogo, Lema na wengine wote wenye moyo kama huo. Mfano mdogo nikupe kinachoendelea juu ya taasisi ya Efata. Kinachosemekana kuna watu wamekatwa masikio, wamepigwa marisasi na taasisi ya kidini au wafanyakazi wa taasisi ya kidini. Sasa lione jambo ambayo ni kinyume kabisa na uhubiri ambao unaweza kuwa unasoma Biblia yoyote. Moja, hatokei kiongozi yoyote wa taasisi hiyo, hasa kiongozi mkuu, kuweza kufafanua au kuomba radhi juu ya jambo hilo. Hatokei. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Yesu aliwahi, alipokuwa anazungumziwa vibaya, alikuwa akijibu, akisahihisha kwamba hivi mimi mnanionea, hivi mimi sio mimi sitoi kwa Beelzebuli, mimi sina wazimu. Yesu alikuwa anafafanua atakapozungumziwa vibaya, na alianza kwa maneno haya, alafu nikupe mfano wa kwenye Biblia. Alianza kwa maneno haya, nikupe mfano wa yeye alivyokuwa najibu atakapozungumziwa vibaya. Anasema, niwaambialo ninyi katika Mathayo 10 mstari wa 27, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Yaani kiasi kwamba wahubiri wanatakiwa kila kitu kitakachozungumzwa juu yao au juu ya Mungu wao, watakaposema vibaya kwa namna yoyote, watokee, wafafanue, wakanushe, waelezee, waseme hili sio sawa. Yesu Katika maeneo mengi hapa, maeneo mengi hapa, maeneo mengi sana, mengi, lakini nisome machache tu hapa. Katika Yohana 8 mstari wa 48, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vema ya kwamba wewe Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namuheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Hilo ni moja kati ya mengi ambayo pengine wanasema sisi mbona tulisema huyu kwa Beelzebuli anatoa pepo, mbona sisi tulisema huyu tulisema huyu. Mfano Yohana 7 mstari wa 19. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendayo torati? Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano akajibu, ama una pepo, ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akamwambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnastaajabia. Musa anaendelea kufafanua mstari wa 23, basi ikiwa mtu hupaswa tohara siku ya Sabato ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalifanya mtu kuwa mzima katika siku ya Sabato? Mstari wa 25, basi baadhi ya Wayahudi wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayetafuta ili wamuue? Lakini utaona kila mahali Yesu anajaribu kufafanua, wanasema hakuna anayetaka kuwa, hakuna anayetaka kuwa, hakuna anayetaka kuwa. Na yeye anazidi kusisitiza, fuatilia pote hapa kinachoendelea. Kwani mnatafuta kuniua? Nimekosa nini? Jambo hili mbona sikufanya hivi, nilifanya hivi. Ila fuatilia kwenye hiki kinachoendelea kwenye taasisi ya Efata. Lema, fuatilia. Mtu wa aina hii, kama yale yanayosemwa na bunge, taasisi yake imehusika na yeye. Kuna watu kakata masikio, kuna marisasi yako vichwani, ni watu wa taasisi yake wamefanya hayo. Anaweza akainuka akapinga utekaji, mauaji. Sema tu brother, jua mimi niko jikoni na taarifa na picha za baadhi ya watu hawa waitwao watu wa dini walivyowahi kuhusika kwenye dili fulani za mauaji ya kikatili sana. Tunakuwa tuna taarifa fulani ambazo unaona tu taarifa hizi, ukweli wowote wa mambo kama haya, ukweli wowote. Jamaa hawa usione wana survive jamani, makatili. Ndio maana uliona kwa mfano Mwingira kuna wakati aliwahi kuinuka akasema Ikulu pana shetani. Tuliona tu ni kama waziri kamuita nini, kama kuna mahali ameongea. Aliporudi kule kimya, hajatoa ufafanuzi wowote. Shetani ameondoka, shetani bado yuko, kaishamfukuza, kaishamuua, anakuja tu kimya. Kimsingi Injili na neno la Mungu sio hilo. Hiyo tunaitwa imemalizwa kiutu uzima. Najua kuna baadhi ya vitu vikifanyika, kuna baadhi ya watu najua tu inawezekana anaweza akawa ametishwa tu kwamba my dear, vitu kichomoa flash yako wewe ya baadhi ya ulioshiriki. Haya sio ushetani haya, tuchomoe flash yako tuiweke wazi. Basi jamani, yaishe, kila mtu aendelee kula sawa sawa na urefu wa kamba yake. Kuna mambo mengi sana wanaendelea. Nataka tu nikujulisha hayo. Mfano wa pili, bila shaka wengi mnakifahamu kisa changu. Wakati nalalamika sana kuhusiana na kuuawa kwa mtoto wangu, na nikawa napiga kelele kuambia wahubiri kwa nini hawahusiki kufafanua juu ya haya ninayoyaongea, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa uongee analoongea mtu kwa kusema kama anavyosema mtu fulani, kama hili jambo ni kweli, ili hapana, ulipinge, ulikemee, kwa sababu ukweli wa Biblia sio mpaka uwe na ushahidi wa kimahakama. Ukweli wa Biblia ni lile ambalo una uhakika umelisikia, hata kama huyo mtu ataitoa hiyo clip hewani, lakini una uhakika umesikia au kuona.
Na ndio maana kuwa mhubiri kibiblia ni kifo. Ukihubiri kabisa kama Biblia ni kifo. Hauwezi ukawa unasubiri mpaka uwe na ushahidi. Ni ushahidi gani sasa ambao kwa mujibu wa sheria hakimu anaweza akaukubali kama amekusudia kukunyonga na kukupoteza? Ushahidi gani? Ushahidi gani? Leta hata nyumba, lete picha, lete video, lete audio. Hakuna ushahidi ambao hakimu anaweza akaupokea. Mwisho wa siku, manake mhubiri, hubiri yale tu ambayo tawala zitayataka. Usipinge ubaya, usipinge uovu. Ukipinga unaambiwa thibitisha. Huyu ameiba wapi? Huyu ameua wapi? Huyu ametekwa wapi? Huyu kauawa wapi? Huyu, yani ndo hicho. Ukweli wa Biblia ni lile ambalo macho yaliona. Akina Petro anaambiwa hivi, nyinyi tuliwakataza kuhubiri kwa jina hili, kutangaza kwamba Yesu alikuwa mwema, kutangaza kwamba Yesu tulimuua. Akasema hatuwezi kuacha kulisema tulilosikia na tuliloliona. Hatuwezi kuacha. Hukumuni ninyi wenyewe, fanyeni mnalotaka kulifanya. Huo ndio uhubiri kwenye Biblia, unataka hivyo. Hawa akina Sonda Muno, hawa ambao wanapigania matumbo yao na familia zao, hawa wakasimame na ukweli huo ambao kifo kiko nje nje, kifo kiko nje nje. Hawa wema na wote wenye moyo kama wako, endeleeni kupambana. Na nitawajulisha jambo lingine la mwisho hapa. Endeleeni kupambana. Mungu anaweza akatumia mti punda kuokoa. Nitakusomea mfano ya mwisho hapa, mfano ya mwisho kwamba mimi kuna mtu, mfano wa pili hapa, kujulisha mfano wa pili. Kuna mtu ambaye ninapoongea, kwani wahubiri hawaongei? Kwani wahubiri wanaongea mambo mengine kabisa, hawataki kuangalia uchungu nilio nao. Kuna Mungu mtu ambaye ukimgusa watu wake, mwache mtu wetu, wote wamepotoka, ila huyo tu ndo wa kweli, huyo ndo Mungu we, huyo. Kuna wandani wake, si ni yeye mwenyewe, si wandani wake, walienda kuripoti YouTube ili channel yetu tunayotumikia kulia na kulalamikia ifungwe. Ni mhubiri kweli, ni mhubiri kweli, ambaye kimsingi ukiangalia kashika masikio ya wengi, ukijaribu kuonyesha injili sio hiyo. Injili msingi wake hekima ni hekima au kumcha Bwana ni kuchukia uovu na udhalimu na kuupinga na kupiga kelele njia panda, mauaji haya. Hakuna nabii wa kweli ambaye msingi wake wa kwanza au kwa kupinga rushwa, kupinga uonezi, kupinga dhuluma, kupinga mauaji. Hakuna nabii, hakuna mwalimu, hakuna mhubiri, hakuna mhubiri kwenye Biblia ambaye msingi wake ulikuwa ni kuongea porojo tu, hauanzi na kupinga, kukemea utekaji, uuaji, uonezi, dhuluma. Lakini tuna mitume, tuna wainjilisti, tuna walimu, tuna wachungaji maarufu wanajaza marundo ya watu kwenye viwanja. Huwezi ukamwona akipinga rushwa, akipinga uonezi, akipinga utekaji. Hii ni kwa sababu silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it. Kubwa kuliko nikiwa gerezani, wandani wa mhubiri, nikisema wandani anamaanisha mtoto wake wa kumzaa kimwili, anaenda kwa wale wanaonipigania kujaribu kutetea uhai wangu na uchungu wangu na mateso yangu, anasema mwacheni huyu apotee. Nini? Anamsema vibaya Mungu. Kwenda zako. Mungu ni mmoja tu, linafiki, na ambalo kwa vyovyote vile linaweza likawa linahusika na baadhi ya mauaji na ubaya mwingi unaoendelea. Haliwezi likawa Mungu, hata kama liwe na maneno mazuri kiasi gani. Na najua ukiligusa kwa sura kama hii inaonekana ni kwamba ni untouchable, hagusiki. Kwenda zako.
Mungu ametupa mamlaka ya kukaa juu ya shetani na kumpinga shetani, naye atatukimbia. Who are you by the way? Wewe ni nani hata tusikupinge juu ya ubaya wa moyo wako? Biblia inasema litajaye jina la Bwana na ache uovu, na tutakupinga kwa neno la Mungu, tutakupinga kwa jina la Mungu, hata kama utaorganize nguvu ya kuuawa kwetu, kufungwa kwetu au kupotezwa kwetu. Lakini hicho unachokifanya sio injili, sio neno la Mungu. Injili ni habari njema zilizo kinyume cha habari potofu. Injili ni habari njema ambazo msingi wake lazima uanze kupinga dhuluma, uovu, unafiki, rushwa, ufisadi, mauaji, utekaji. Napodanganya danganya tu naambia watu kwa vitu vya wazungu wenye makusudi mabaya juu ya Roho Mtakatifu ananiambia ndoto, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho mwe huyo asiyejali wa kwenu, asiye na huruma juu ya wanaoteswa, juu ya wanaoonewa. Wakati una sauti, upanga wa Roho ambao neno la Mungu ungelitumia kupinga na kukemea mauaji, utesaji, utekaji, uonezi, dhuluma, rushwa, wizi. Jambo la nne, brother Godbless Lema na wanaofanana na wewe, nataka ufahamu kwamba inawezekana ujasiri, inawezekana usajili wao hupewa kwa sharti la kufumbia macho dhuluma, uonezi, wizi, rushwa, mauaji na kadhalika. Ndiyo maana watu kama mimi, msajili mimi aliwahi kuniambia akasema, kwa moyo huo ulio nao, msajili huyu aliyepo Emmanuel Kiampa, nikiwa nimekaa naye hivi, alisema kwa moyo huo ulio nao Mbarikiwa, kwenye hii nchi hautakuja usajiliwe. Yani kama utaamini kusajiliwa ni kupinga dhuluma, kupinga mauaji, kupinga uonezi, kupinga wizi anayoiba mtu wa aina yoyote, na wewe kutokubali uwemo kwenye system, yani uanzishe kanisa tukupe ili mtu wako kama alianzisha kanisa chini yako anaondoka, na wewe usinyang'anye ile mali hata kama hujahusika kuitafuta. Ukiwa na moyo wa huruma hiyo, ukaandika katiba yenye huruma hivyo ya kwamba hautanyang'anya mali ya mtu ambaye hujahusika kuitafuta, hautakuja usajiliwe. Nikapoteza mtoto katika wakati huo. Na mimi ninachosema, kama usajili kigezo chake kitakuwa ni kuhusika kwa namna yoyote kunyamazia ubaya ama kushiriki kwenye ubaya, acha niondoke kama kina Yesu alivyoondoka, kina mitume. Ukweli siko tayari kusajili usajili wa damu. Kama sharti la usajili ni kukusilence juu ya kupinga ubaya, kupinga uovu, kupinga mauaji, kupinga uonezi, hakuna shida. Nitawahubiria watu wa nyumbani mwangu, wale watakao nitembelea nyumbani pangu nitawahubiria hao. Najua nalo si jepesi, najua nalo si jepesi, na ndio maana najua kifo, kupotea kuko nje nje, lakini ni afadhali nishindwe nikiwa napigania namna ambayo itakapofanikiwa utakuwa mwanzo wa maelfu kuona nuru na matumaini ya milele, kuliko na mimi niwe naishi nikiwa nimepiga magoti. Heri nife nikiwa nimesimama. Yoshua sura ya pili. Nataka nikusomee tu historia ya watu wanaokuwa na mioyo ya kuokoa watu, mioyo ya kupigania watu. Nisomee hapa katika Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza tu. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza nchi. Akawaambia, nendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humo leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kupeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu waliokuja kwangu, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Na kisa kinaendelea kwamba hata sijui walikoelekea. Shikeni njia muwafuate huku, na kumbe yeye kawaficha, kawaokoa watu wa Mungu ambao awali waliomba tu wapite kwenye ile nchi wakakataa. Kwa hiyo nikujulishe tu kwamba kwa bahati mbaya, fahamu kuwa wanaoweza kuokoa watu, ukisoma Ibrania anasema kwa imani Rahabu aliwaokoa watu wa Mungu. Kwa imani wanaweza kuokoa watu wa Mungu ni wenye moyo na huruma na kumwona mtu mwingine kama nafsi yake, kumwona mtoto wa mwingine kama nafsi yake. Lakini hawa kina Sonda muno hawa Lema, unajihusisha na uhubiri kwa kujua au kwa kutokujua, na uhubiri ni kutokuchoka kusema na kuamsha waliokufa na waliolala. Mimi nimesema kwa njia hii tofauti, najua na mimi pia hii ni njia ya kuamsha, lakini imepita katika ukweli mchungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengezee njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Wewamaka, wewamaka, ungasiege. Wewamaka, wewamaka, ungasiege. Wewamaka, wewamaka, ungasiege. Yara, wewamaka, wewamaka, ungasiege. Yesu, wewamaka, yara, wewamaka, ungasiege. Lepomwikemo, wewamaka, wewamaka, ungasiege. Wikemo, wewamaka.